Yes, hiyo ni hali ya Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako leo hii kuna mechi kubwa sana kati ya Simba Sports Club Mnyama dhidi ya Al Ahly, ambapo mechi hii ni ya robo finali. Kama unavyoona uwanja umefurika kweli kweli, watu wapo nje ambao wanataraji kuingia ndani kushuhudia kwa mchezo wao wa leo nini kinafanyika katika uwanja huu wa siku ya leo. Kumbuka tu kwamba Simba ni kama vile ana kisasi na timu ya National Al Ahly kutoka kule Misri, kwamba leo hii anakwenda kumtoa Al Ahly. Wanasema kila siku mwaka robo, basi mwaka huu wanaishia hatua nyingine zaidi na sio hii ambayo watu wengi wameizoea. Kama unavyoona ulinzi umekamilika, mashabiki wanazunguka kwa ajili ya kuingia uwanjani. Kumbuka mechi hiyo inapigwa usiku kabisa huko, na mashabiki muda huu wanajiandaa kwa ajili ya mechi yao ya hapo baadaye, na kama unavyoona mashabiki tayari wapo nje, wengine kwa mbali kabisa tukiwaona mashabiki wengine wakiomba dua kwamba timu zao zifanye vizuri. Kwa mbali kabisa tukimwona pia pacha waonana naye pia akiwa akijiandaa kuingia uwanjani, na kama unavyoona mashabiki wana uchu mkubwa sana, ni kama vile wanatamani yaani muda ufike mapema. Kama unavyoona huku wanaomba, mchungaji naye pia anaomba kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye. Kumbuka tu hii ni Simba Tanzania. Simba ikishinda Tanzania imeshinda. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba leo hii lazima pawe na ushindi. Kumbuka tu kwamba mechi hii ni ya CAF Champions League, ambapo leo hii Simba hiyo inakwenda kuandika historia nyingine kwa madai ya mashabiki, wasemaji na wadau wa soka mbalimbali ambao wanasema leo Simba anakwenda kufanya Al Ahly amna. Kumbuka tu kwamba kikubwa Simba inabidi apate ushindi mnono zaidi hata magoli 5 ili ajirahisishie katika mechi inayorudiana. Ni mechi ya kwanza kabisa mara baada ya draw ile kupangwa, ambapo Simba aliweza kupangwa na Al Ahly. Kumbuka Simba ligi kuu ya soka Tanzania bara, yeye yuko nafasi ya pili, na huko Al Ahly yeye bingwa mtetezi kwenye CAF Champions League. Je, Simba ataweza ama ni vipi? Basi wewe endelea kufuatilia BinaTv ili uweze kupata update zote ambazo zinaendelea katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu kwamba endelea kusubscribe, kucomment na kulike kile ambacho unakipata kila siku ya BinaTv, ambayo nadhani kwamba utakuwa unapata habari zote mpya ambazo zinakujia, na kama nilivyokuambia hivi sasa ni wakati wa Simba, zamu ya Simba, Ijumaa tulivu tarehe 29, ambako Simba yeye anakwenda kuhakikisha kwamba anapata ushindi katika mchezo wa leo kabisa katika mkondo wa kwanza, tunasema raundi ya kwanza. Idadi tu mwisho wa siku, mechi ya mwisho ni kuamua nane ana aggregate nyingi kati ya Simba au Al Ahly. Basi nikwambie tu kwamba nikukumbushe tu kwamba siku ya mtazamaji pote pale ulipo utaendelea kupata kile kitu ambacho kinaendelea katika uwanja wa Mkapa siku hii ya leo, maana BinaTv tupo kwa ajili yako na kuhakikisha kwamba wewe unakwenda kupata kile ambacho unastahili. Uliyeko nyumbani, wewe kaa tayari tu kwa ajili ya habari zote mpya za michezo siku hii ya leo tarehe 29, Simba wakiwa uwanjani dhidi ya Al Ahly. Shauku ni kubwa kweli kweli, shauku ni kubwa kweli kweli, ambapo tunaona kabisa mashabiki wamejipanga, mashabiki wana imani na timu yao, viongozi wana imani na timu yao. Je, nini kitatokea? Mimi na wewe hatujui. Kikubwa ni kwamba kuiombea timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Na mkumbuka tu kwamba msikilizaji, mimi naitwa Christopher Beda Shafiki Batambuze, ni ukaribishe tu BinaTV kwa habari nyingi nyingi unaweza kuzipata hapa.
Unakuta umemtoroka.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.